Karibu tena kwenye wasaa wa habari za asubuhi katika kipindi cha Kumepambazuka. Nilikujuza kuwa tutakuwa na ugeni kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa Zanzibar. Leo hapa tutakuwa na Balozi Mohamed Haji Hamza ambaye ni kamisa wa sensa ya watu na makazi Tanzania Zanzibar. Karibu sana balozi.
Asante sana, nawashukuruni sana kwa kunikaribisha katika kipindi hichi, na kwa kweli mmefanya kazi nzuri sana, mmekuwa na sisi kila wakati, mmetukaribisha na kila mlipohisi jamii inahitaji maelezo mlikuwa mnapita, na nawashukuru sana kwa kweli, tumeshirikiana vizuri sana. Mungu akubariki.
Karibu sana, jisikie kuwa upo nyumbani.
Asante sana.
Sawa. Vipi zoezi la sensa likoje? Hali halisi ikoje?
Ya, tunashukuru sana zoezi la sensa. Kitaratibu hii shughuli za sensa, zoezi la sensa huwa linagawika katika maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza huwa ni maandalizi ya kabla ya sensa. Eneo la pili huwa ni wakati wa kuhesabu, na eneo la tatu huwa baada ya kuhesabu. Sasa leo napenda kusema kwamba hili suala la maandalizi sasa limekamilika karibuni kwa 100%. Tumeshajiandaa sasa, na kuanzia leo rasmi makarani na wasimamizi wetu tayari tumeshawapeleka katika maeneo yao ya kazi, wako tayari kwa ajili ya kufanya kazi. Tumeshawafunza vyema, sasa wako tayari, sasa wako mstari wa mbele kwa ajili ya kufanya kazi, na kuanzia leo tarehe 21 na 22 wako katika maandalizi yale ya sensa, ambao na tarehe 23 wataanza kazi ya sensa. Kwa hivyo mipango, vifaa na maandalizi yote yamekamilika kwa 100%. Na sasa leo sasa wakifika kule itakuwa kazi yao kubwa kwanza kwenda kujitambulisha kwa viongozi wa maeneo, kujitambulisha katika viongozi wa maeneo ili kujua kueleza madhumuni yao ya kuwepo kule. Lakini vile vile leo katika siku mbili hizi mbili kwa ya tarehe 21 na 22 watakuwa wanakagua maeneo yao ya kazi. Pamoja na kujitambulisha, watakagua maeneo yao ya kazi, lakini vile vile watakagua ramani kuona kwamba yale maeneo ya kazi yanalingana na ramani zilizokuwa kwenye tablet au vishikwambi. Lakini vile vile sasa katika kutembelea vile vile watakwenda kuonana na watu walikuwa katika kaya zilizokuwa katika maeneo haya, hasa viongozi wa kaya. Sasa watakwenda kuonana na viongozi wa kaya kwa sababu gani? Kwa sababu sasa kupanga kazi, kwa sababu inawezekana kwamba kiongozi wa kaya siku ile atapitia atakuwa hayupo. Kwa hivyo pale watachukua address ya kila kiongozi, kuna fomu maalum wanakwenda ambayo wataiandika, inakuwa inachukua address yake kwa majina yake matatu, nambari yake ya simu na nambari ya simu ya mtu ambaye endapo atakuwa kwa bahati mbaya yeye hakupatikana, basi ile simu itasaidia apatikane. Lakini vile vile watakwenda kule kukaa na viongozi kuangalia kaya ambazo zina mahitaji maalum. Inawezekana kwamba watu wenye ulemavu katika eneo lile, inawezekana kwamba kuna shule ya dalia, inawezekana kuna hospitali, inawezekana kuna vituo vya pana maeneo ya vikosi labda vya ulinzi na mambo mengine ambayo tunasema kama zinakuwa ni kaya jumuisho. Kwa hivyo watahitaji mahitaji maalum, mahitaji dodoso maalum. Kwa hivyo pale vile vile wanakaa kupanga na viongozi.
Ndio.
Lakini vile vile wakati watapokuwa kwa maeneo hayo, vile vile watapokwenda katika nyumba zile au katika kaya za viongozi kuonana na viongozi, vile vile watapewa fomu maalum. Fomu hizi ni fomu za maandalizi. Kesi vile vile nasema kwamba kwa sababu tunataka maisha yaendelee kama kawaida. Kwa hivyo pale fomu zile zitakuwa zimewekwa maalum zile kwa kurahisisha mambo. Iwapo itatokezea karani ya kaya, karani wa sensa atakwenda pale kwenye nyumba na hayupo, kwa kutoka kuna fomu ambayo imerahisisha yule aliyopewa dhamana ya kwamba ndo atakuwa kiongozi wakati ule ataweza kufanya kazi vizuri sana na karani. Nini fomu ile inaonyesha majina matatu yake mwenyewe, inaonyesha majina matatu ya kila memba katika kaya, lakini vile inaonyesha nambari za simu, itakuwa inaonyesha nambari za vitambulisho vile vya Tanzania ID au Zanzibar ID, itakuwa vinaonyesha umri wao, itakuwa vinaonyesha hali ya ndoa, itakuwa inaonyesha uhusiano kati ya mwanakaya na kiongozi wa kaya. Kwa hivyo zile taarifa muhimu zile za msingi, hata kama atakuwa mwenyewe hayupo siku ile kiongozi wa kaya, basi kwa kufanya hivi sasa, kwa maandalizi haya tutakuwa zinapatikana.
Ndio.
Lakini vile vile kunakuwa makarani kuna karani mwandamizi. Hasa karani mwandamizi katika siku hizi mbili ataanza kujaza dodoso la jamii, dodoso ambalo linahusika na masuala ya maji katika eneo, umeme, masoko, kama kuna benki, kuna hospitali, kuna vituo vya afya, kuna masuala ya mazingira na masuala yote ya kijamii. Kwa hivyo katika siku mbili hizi atakuwa anajaza. Kwa ujumla ni kama nasema kwamba maandalizi sasa yameanza, vijana wetu wapo uwandani, tunasema katika field, na wameshaanza kazi na maandalizi yetu yamefika asilimia.
Kwa ufupi manake tunasubiri siku ifike tuingie kwenye.
Tunasubiri siku ifike, na tayari sisi tuko tayari katika maeneo hivi sasa.
Asante sana, hongereni sana kwa hilo. Lakini umetaja neno vishikwambi, nadhani ni kama tablet hivi tulivyozoea, lakini swali chake ni vishikwambi.
Ndio, ndio.
Sawa, tumesema information au zile taarifa tutakuwa tunazihifadhi mule pale ambapo anaanza kuandika, maana yake akizisave tu kwamba moja kwa moja zinafika kwenye makao makuu ama zinakaa mpaka atakapofika.
Anazisave mpaka akimaliza, halafu tena yeye sasa ana wajibu wa kumpatia msimamizi wake. Msimamizi ndo ana kazi ile ya kutuma, anatuma.
Kwa hiyo anatuma, kwa hiyo haina haja kulala nayo, maana yake hawezi kulala nayo.
Akikamilisha nini, kwa sababu anapohoji pale anaweza yuko kwenye offline, Lakini akimaliza kuhoji sasa anazikabidhi, kwa sababu katika kila makarani 10 kuna msimamizi mmoja.
Yeah, ndio. Sasa
Kwa hivyo karani kazi yake ni kuzikusanya pale, mahusiano yake ni yeye na kaya. Sasa kutoka kwenye kishikwambi sasa kwenda kwenye kufika seva, zile zinapitia kwa msimamizi.
sasa
Msimamizi akishajitosheleza kwamba taarifa za zimekamilika zile, yeye ndo anatuma moja kwa moja kwenye seva.
sawa sawa. Umetaja katika makundi ambayo tumesema tutaangalia kwenye maeneo mbalimbali, watu ambao wanahitaji mahitaji maalum na wengine kuna kaya maskini ambazo serikali inajitahidi kuwasaidia katika maisha. Je, vipi na hizi kaya zitaongezeka? Maanake pia zina katika dodoso watakuwemo kaya maskini maanake.
Masuala ya sensa yamepangwa katika mpangilio maalum, lakini inaangalia maisha kwa ujumla, na moja katika ni lengo la sensa ni kupanga mipango ya maendeleo, ikiwemo sasa kuondoa umaskini, kwa sababu kuondoa umaskini ni jukumu la nchi na jukumu la wananchi.
Sasa
Kwa hivyo hayo tukipata taarifa sahihi za wananchi wetu, kazi zao, shughuli zao, elimu zao, itakuwa ni rahisi kupanga maisha kwa ajili ya kuondokana na umaskini.
asante sana balozi, labda nikuulize kwamba tokea 1967 sensa ya mwanzo kufanyika chini ya utawala wa Jakaya Julius Kambarage Nyerere.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere 67.
Labda hapa nikuulize kwamba takwimu, unaweza kuniambia takwimu ya kipindi kile, yani ya mwaka ule na mara hii mnatarajia nini, yani maanake kufikia?
Zikaje? Hadi sasa kwa kweli tulianza kule Watanzania tukiwa kama milioni 12 tu na kidogo, na imeongezeka 78 tukawa milioni 17, imeongezeka hadi kufikia sasa tunatarajia kwamba sensa hii ya watu na makazi itakuwa na zaidi ya Watanzania milioni 60, zaidi ya milioni 60. Tutapata kujua baada ya sensa, lakini tunajua kwamba itafika Watanzania sasa tutafika zaidi ya milioni 60.
Kwa hiyo unaweza kuniambia historia fupi ya sensa?
Ongezeko la watu ya sensa. Okay.
Unaweza.
Kama tumeanza mwaka 67. Tumeanza mwaka 67, baada ya tunasema baada ya uhuru wa Tanganyika, mapinduzi ya Zanzibar na muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao umefanyika mwaka 64. Kwa miaka mitatu tu baada ya tukafanya sensa yetu ya kwanza. Kama nasema kwamba wakati ule ilikuwa utawala wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Halafu mwaka 78 baada ya miaka 10, kwa sababu kikawaida sisi Tanzania tumejipangia miaka 10 10, labda itokezee sababu nyingine, lakini kikawaida tunakuwa tumejipangia, na ile ni hitajio la kitaifa. Lakini kimataifa wanasema kwamba kutoka mwaka fulani hadi mwaka fulani nchi zifanye sensa. Kwa hivyo tena mwaka ule na mwenyewe katika kipindi kile ambacho Umoja wa Mataifa umesema, kwa sababu kama unasema kwamba sensa ni jambo ambalo la kitaifa na kimataifa linalofanya katika taratibu za kimataifa. Sasa mwaka 78 tulifanya sensa nyingine, wakati ule vile vile alikuwa rais wa Jamhuri ya Tanzania marehemu baba wa taifa Julius Kambarage Nyerere. Lakini mwaka 88 ilikuwa ni wakati wa mzee Mwinyi, mzee Ruksa, Pale vile vile tulikuja kufanya sensa.
Naam.
Halafu tena tukafanya sensa mwaka 2002 wakati wa mzee Mkapa, tukaja fanya sensa tena 2012 wakati wa Rais mstaafu Jakaya Kikwete, na sasa hivi hii sasa tuko chini ya Rais Samia Suluhu Hassan.
Rais Kikwete, Rais Samia Suluhu Hassan. Sawa, asante sana. Hiyo ni historia fupi inayohusu sensa tokea kuanza kwake na mwendelezo wake hadi leo kufikia, na pia matarajio yao kwamba kufikia takriban watu asilimia
Zaidi ya watu milioni 60 kama.
zaidi ya watu milioni 60. Sawa, asante sana. Sawa, sensa ya watu na makazi. Hebu turudi tena hapa tuangalie kwamba labda kuna mnashirikiana vipi Tanzania bara na Zanzibar.
Swala la sensa ni swala la muungano, kwa hivyo tunalifanya pamoja, na kwa kweli viongozi wetu wamejidhatiti kwamba moja katika swala hili ilifanyike kwa ufanisi mkubwa.
Ndio.
Tunafanya kazi kwa pamoja kwa sababu chini ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na yuko pamoja katika kuona kwamba swala hili la kimaendeleo linafanyika kwa ufanisi mkubwa. Linatekelezwa kupitia wizara mbili, wizara za fedha na mipango ya SMZ, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na Wizara ya Fedha na Mipango ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na linaratibiwa na ofisi mbili kuu, ofisi ya Waziri Mkuu na ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, ambaye Waziri Mkuu ndio mwenyekiti wa Kamati ya Taifa ya Sensa, na Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar ndio mwenyekiti mwenza wa Kamati Kuu ya Taifa ya Sensa, ndio kama nilivyosema la Muungano. Lakini vile vile kiutaalamu au kiutendaji linasimamiwa na taasisi mbili kuu za takwimu. Tunasema Ofisi ya Taifa ya Takwimu ambayo iko Tanzania Bara na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Zanzibar. Kwa hivyo huu ndio muundo unasema kwamba na yote haya tunakwenda pamoja, na hata wa makamisa tuko wawili, yuko Mama Makinda, spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa upande wa Tanzania Bara, na niko mie Balozi Mohamed Hamza kama kamisa wa sensa ya watu na makazi kwa upande wa Zanzibar.
Ndio.
Kwa hivyo mambo yote yanakwenda kwa ushirikiano mkubwa sana na kwa udugu na kwa mafanikio makubwa sana ya pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio. Sawa, asante sana. Labda kuna watu wanataka kujua kwa nini tunahesabiwa. Watu wanajiuliza, tunaona swali la kawaida, lakini inawezekana watu wanajiuliza kwa nini tunahesabiwa, watu hawajapata elimu, licha ya kwamba vyombo vya habari vinajitahidi katika kuelimisha, kutoa, kuhabarisha watu kuhusiana na jambo hilo. Kuna wengine hawapo katika, hawafocus katika mambo haya. Nini mtu akiulizwa ajibu nini? Yani kwa nini tunahesabiwa?
Asante sana. Kwanza sio peke yetu wa Tanzania tunahesabiwa, ni utaratibu wa kitaifa lakini vile vile wa kimataifa. Kwa hivyo Umoja wa Mataifa umeweka taratibu zake kwamba kwa kuhesabu watu wote wa dunia kupitia nchi mbalimbali, na umepanga mipango yake kwamba katika kila awamu, sasa kwamba awamu kutoka mwaka fulani hadi mwaka fulani nchi zifanye sensa. Kwa hivyo nchi yenyewe inajichagulia muda wake, lakini katika kiwango, katika muda ule. Na vile vile hata taratibu zile za kimataifa zipo ambazo nchi ambayo inaweka inatekeleza zoezi hili inafuata kwa kufikia, inahitaji ifikie viwango vile vya kitaifa, lakini na viwango vya kimataifa.
Ndio.
Lakini ni kwa upande wa Tanzania, hii suala la sensa ni suala la kisheria ambalo linatekelezwa kwa mujibu wa sheria kifungu namba 351 cha sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo inazipa madaraka hizi afisi kuu mbili za takwimu hizi kuendesha sensa kila baada ya miaka 10. Lakini ni utaratibu, sensa ni utaratibu wa kitakwimu, na tunakusanya takwimu za idadi, masuala ya idadi ya watu yanahusiana na masuala ya idadi ya watu, tunasema masuala ya kidemografia, masuala yanayohusu umri, idadi, jinsia, kazi za watu, mahusiano ya kazi zile zinakuwa ni taarifa zinasema sasa za kidemografia.
Ndio.
Kwa hivyo zile tunazikusanya taarifa zile zote, kazi, ajira, elimu na mambo mengine. Lakini vile vile tunakusanya taarifa za kiuchumi, masuala yote yanayohusu uchumi, za masuala msingi yanayohusu uchumi katika nchi. Lakini tunakusanya taarifa zinazohusu masuala ya huduma za jamii, masuala ya elimu, masuala ya afya, masuala yanayohusu masoko, maji, umeme, tunakusanya taarifa zote zinazohusu. Lakini vile vile tunakusanya taarifa zinazohusu mazingira katika nchi. Taarifa zote zinazohusu mazingira tunakusanya. Sasa taarifa hizi zote tukisha kuzikusanya, tunasema tunazichakata, tunaziprocess.
Ndio.
Tukisha kuziprocess tunazitathmini. Tukisha kufanya tathmini sasa, tukisha kuzipata sasa, tunazitumia taarifa zile za msingi kwa ajili ya kupanga maendeleo yote ya nchi. Ikiwa maendeleo yenyewe ni elimu, ikiwa maendeleo yenyewe ni afya, ikiwa maendeleo ya ujenzi wa barabara, ikiwa viwanda, ikiwa ajira, ikiwa masoko, ikiwa uhamiaji, ikiwa kilimo na mambo yote ya nchi. Kwa hivyo taarifa za msingi ambazo nchi inazitumia kwa ajili ya maendeleo katika kipindi cha miaka kama Tanzania miaka 10, taarifa zile za msingi zinatokana na sensa. Ukasikia tu nchi inafanya bajeti, sijui nchi inafanya miradi mikubwa ya maendeleo, taarifa zake za msingi nchi zinatokana na sensa.
Ndio.
Kwa hivyo nchi ili ifanye vizuri inatakiwa iwe na taarifa sahihi ambazo zitazitumia. Kwa hiyo pale tunapanga vile vile rasilimali zetu tutakazozitumia na mgawanyo wake. Ukijua taarifa sahihi za sensa utapeleka mradi pale unapohitajika na huda pale inapotakiwa na kulingana na watu.
Na huduma inayotakiwa kulingana na watu walivyo.
Haiwezekani kwamba pana pahala pana watu 10,000 ukapeleka huduma za watu watatu.
Za watu inakuwa
Sasa utapeleka huduma za watu watatu kwa sababu hujui taarifa, lakini ukiwa na taarifa sahihi utafanya vile. Huwezi kupeleka soko ambalo pengine jiji kubwa ambalo linahitaji masoko manne makubwa ukaweka soko moja.
siku moja.
Pengine kwa sababu taarifa tu za idadi ya watu kupata. Matokeo yake ni kwamba soko lile halitahudumia vizuri.
Kweli.
Au ukapeleka soko moja kubwa sana katika mtaa ambao una watu 500. Sasa ukiwa na taarifa sahihi unatumia. Lakini vile vile wawekezaji, wafadhili, marafiki wanahitaji taarifa hizi kwa ajili ya shughuli za kibiashara, lakini kwa ajili ya shughuli za mawasiliano na mambo yote yanayohusu mipango ya nchi ndani na nje. Lakini vile vile tunatumia taarifa zile kufanya maamuzi katika nchi. Tunatumia taarifa kupanga sera, tunatumia taarifa kufanya marekebisho ya sheria, Lakini tunatumia taarifa hizi kupima kwa kiasi gani tumetekeleza malengo yetu, malengo yetu ya ndani ya mipango yetu, lakini na malengo ya nje ambayo nchi yetu kama sehemu ya dunia imeamua yenyewe kuyakubali kama sehemu ya jumuiya ya kimataifa.
Ndio, ndio. Asante sana. Tuingie kiundani kidogo, nataka ni apply kitu kutoka mashuleni tulichojifunza. Nilitaka kujua kitu statistic, takwimu, kwamba unaweza ukaitafuta katika aina tatu. Tukija kwenye level za kawaida, kwenye mean, mode na median. Kwamba mean ni ule wastani. Labda mnachukua wastani, kuna wastani wowote mfano kulingana, mfano majumba na watu. Kwa mnachukua wastani kivipi? Yani wastani wa eneo mnachukua vipi yani?
Kwanza mambo yote ya takwimu siku hizi na hakuna takwimu usiseme. Mambo yote yanatokana na takwimu. Kwa hivyo ni takwimu ndio ambazo zinasaidia kufanya maamuzi. Kwa hivyo tunalinganisha mahitaji, tunalinganisha idadi ya watu na majengo.
Watu.
Sasa tunajua kwamba Tanzania sasa mwaka 67 watu wake walikuwa fulani, lakini watu wa Tanzania wakati ule walikuwa wanaishi katika nyumba fulani. Lakini sasa hivi majengo yameongezeka. Tuna majengo ya ghorofa moja, ghorofa mbili, tuna nyumba katika miji za maduka, tuna nyumba katika ofisi. Kwa hivyo tunalinganisha. Kwa hivyo tunajua kwamba sasa hali ya maisha ya Tanzania yako vizuri kimakazi.
Na pia mnaweza yani tunasema kama kutambua mbeleni miaka mingine, mfano 2050 tutakuwa tuna idadi hii, wastani wa idadi kwa kutokana na idadi ya hii ilivyoongezeka, takwimu ya miaka fulani mbele itakuwa kwa inajua serikali vipi ratibu ili kuhakikisha kukabiliana na hilo jambo.
Yeah. Tunajua uko sahihi, tunafanya projection ya miaka mbele.
Ndio.
Kama hivyo sasa hivi tumesema kwamba tulikuwa tuna milioni 48, 44 point miaka sensa iliyopita. Tulishafanya projection, tunajua kwamba tutakuwa na zaidi ya watu milioni 60 mpaka 64 hivi. Kwa hivyo hiyo ndio tunafanya projection.
Asante. Sawa. Tunatarajia sensa kuanza tarehe 23, nadhani mpaka tarehe 28 humo ndio tutakuwa tunamalizia.
Ndio.
Je, mnahisi Tanzania nzima mtaweza kuhesabu watu wote?
Yeah, tunahisi tunaweza kufanya hivyo kwa sababu tumejiandaa vizuri, wananchi wamehamasika vizuri, wameelimika vizuri. Siku hizo 6 au 7 za maandalizi ya kuhesabu kaya, tutafikia watu kwa kweli. Tutawafikia popote walipo. Tunatoa tu heshima kwa wananchi, kwa kuwakaa tayari makarani wetu ambao tumewafunza vizuri sana, watafika majumbani, Karani anakuja nyumbani kumfuatia katika zile siku 6.
Ndio.
Kama upo mwenyewe katika familia unawapa msaada unaohitajika, lakini kama hupo unachagua memba mmoja katika kaya ambaye atatoa taarifa, lakini usisahau, mwananchi usisahau au kiongozi wa kaya kuacha zile taarifa muhimu zile ambazo tutazihitaji kama vile nilivyozisema ambazo tutazitumia.
Ndio.
Lakini katika kipindi hichi kuanzia tarehe 20, kuanzia usiku wa kuamkia tarehe 23 hadi tarehe 28 na 29, inategemea ukubwa wa eneo. Kwa hivyo itakuwa tutakamilisha, na kutoka pale tutakwenda kwenye sensa hii ya majengo na tutahakiki anwani za makazi. Lakini kwa kipindi hichi tunahakika kwamba kwa jinsi wa Tanzania walivyohamasika, kwa jinsi wa Tanzania wanavyo hamu ya maendeleo, tutawahesabu watu wote watakaolala katika mipaka ya Tanzania. Na sasa tunahesabu watu wote watakaolala ndani ya mipaka ya Tanzania, Watanzania wote, wanawake, wanaume, wakubwa, wadogo, lakini hata wageni ambao watakuwa wamelala ndani ya mipaka ya Tanzania tutawahesabu kwa ajili ya sensa hii.
Ndio. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba idadi ya makarani au wale ambao watahusika kwenye zoezi la sensa kukusanya zile information, wanataka kuniambia kwamba watalingana at least, manake watawiana na idadi ya watu iliyopo Tanzania nzima?
Kwa sababu tumepanga kabla ya kazi hii ya kuhesabu tunagawa maeneo ya kuhesabia. Sasa yale maeneo ya kuhesabia ndio mnayagawa yale kwa mujibu wa kaya na kwa mujibu wa idadi ya makarani na idadi ya watu waliokuwa pale. Kwa hivyo sasa hivi tunajua kwamba karani fulani eneo lake la kuhesabia. Ndio maana nikakwambia kwamba sasa hivi yuko kule anakwenda kuangalia lile eneo lake kulingana na ramani na kulipitia na kulikagua.
Ndio.
Kwa hivyo kila eneo tayari tumeshawaweka watu kulingana na mahitaji.
Sawa. Nyuma hapo umezungumzia kuhusiana na nchi ya Tanzania, kwa sababu hizi ni nchi za Afrika. Kuna nchi zilizoendelea, lakini kuna nchi zinazoendelea ikiwemo Tanzania, Kenya na wengine. Kwani nchi zinazoendelea, sawa, idadi ni muhimu kujua. Je, wao wana sensa? Na kama wana sensa, sensa yao inatofautiana vipi na yetu? Labda wao wana miaka yao fulani, na kwa nini ikawa wana miaka yao hiyo?
Kwanza kama nilivyokuambia, maamuzi ya sensa ifanye katika kipindi gani
Ndio.
ni maamuzi ya nchi. Mnafuata ratiba tu zile ratiba ile ambayo imewekwa ya kimataifa. Mfano kuanzia mwaka 2000 labda na 15 hadi 24 ndio ratiba tuliokuwa nayo sasa hivi. Kwa hivyo sisi tumo katika ratiba hiyo. Kwa hivyo katika ratiba ile sasa nchi inaangalia kulingana na mipango yake, kulingana na resources zake iliyokuwa nazo. Kwa hivyo nasema kwamba mimi Tanzania nitafanya hivi katika, lakini inakuwa katika kipindi mfano cha miaka 5, miaka 10.
Ndio.
Sisi wa Tanzania tumeamua tunafanya yetu kila baada ya miaka 10.
Kenya
Na Kenya vile vile, vile vile. Na wamefanya, nafikiri wamefanya si muda mrefu sana uliopita.
nao miaka 10.
Na Rwanda tunafanya nao hivi karibu hivi sambamba. Kwa hivyo nchi si swala la nini, si swala la nchi moja tu. Lakini sasa vipi italitekeleza ile swala? Vigezo vya kimataifa ipo, mtatekeleza kama sisi Tanzania tumeamua kulitekeleza sasa hivi kwa kutumia TEHAMA, kwa sababu ulimwengu umebadilika.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo tutafanya sensa hii kwa mara ya kwanza Tanzania. Tumeacha ile makarani wetu hamtuwaona sasa hivi kwa wamebeba mikoba mikubwa imejaa makaratasi huko.
Isije kama mambo ya zamani, mara sijui zimeungua, zimepotea.
Zimeungua mambo ya kina Ngosi wa korofi. Lakini sasa hivi karani anakuja na tablet yake kakamata mkononi na mfuko wake, kavaa kikoti chake, kile kinamtambulisha kwa sensa, kavaa na kitambulisho, anaonekana simple.
Sasa ndio.
Zamani alikuwa anakuja kabeba na ramani ile ya sehemu yake, lakini sasa muogo.
Na makoba nini, watu lazima muogope kwanza. Ah, vipi?
Ramani sasa imo ndani ya tablet wakishikwa.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hivyo Tanzania tumeamua tuko hivi.
Pia mmewarahisishia maana kubeba mizigo.
Tumwarisia kwa mizigo, lakini vile vile na rahisishia kwa sababu sasa ni kwamba taarifa kwanza unajua zitakuwa sahihi.
Ndio. Sasa.
Unajua msaada tablet ile ni kishikwambi ni kompyuta.
Kweli. Kweli.
Kwa hivyo taarifa zitakuwa sahihi, lakini vile tutazikusanya kwa muda mfupi na maana yake na matokeo yatakuja vile vile kwa muda mfupi.
Sawa. Aya, tutahesabu zoezi tunatarajia litaanza tarehe 23. Labda kutoka kuna jamii, unajua sisi kuna nchi yoyote utalii ndo resources, kuna watu design tofauti. Je, kuna vigezo gani ambavyo au kuna vigezo vyovyote vya kuchagua au nani anatakiwa kuhesabiwa awe na vigezo gani, na labda tofauti kati ya wageni na wenyeji sensa yao?
Haya, sawa. Kwanza atakaye kuwa na haki au haja ya kuhesabiwa ni watu wote watakaokuwa wamelala ndani ya mipaka ya Tanzania usiku wa kuamkia tarehe 23.
Ndio.
Kwa hivyo kuanzia saa 6:01 ikiingia tu pale, kwa hivyo makarani wetu watakuwa wako tayari kwa ajili ya kazi na watahesabu kama nilivyosema, watu wote, wanawake kwa waume, wakubwa kwa wadogo. Na umeniuliza kuhusu labda tofauti.
Tofauti.
Tofauti kubwa ni kwamba tuna madodoso.
Yani
Tuna madodoso haya kama nasema lile dodoso la kaya lile ambalo ni dodoso la sensa lile, watahesabiwa Watanzania wote wakazi katika kaya zao.
ndio. Ndio. Wao hatuingia kwa sababu si wakazi.
Sasa wale kuna dodoso naita dodoso la jamii, lile dodoso la jumuiya ambalo ni dodoso maalum ambalo ni fupi tu, lina kama masuala 10, lile ndio tutahesabu wageni, lakini vile vile tutahesabu wagonjwa hospitali, tutahesabu kwa kutumia dodoso lile aina kama ile, tutahesabu wasafiri, tutahesabu watu wale ambao wanafunzi wanatumikia vifungo, tutahesabu watu ambao wako kwenye makambi, tutahesabu watu ambao walikuwa kwenye madago ya karafuu ya nini katika kambi za nini za wavuvi wale ambao walikuwa dago.
Ndio, ndio. Mabweni hayo
Kwa hivyo kuna tofauti za kuhesabu, lakini kuna dodoso kubwa lile ambalo lile la kaya tunaita dodoso la sensa, lile ambalo lina taarifa zote za msingi kwa ajili ya maendeleo zilizopangwa ambazo zinajibu maswala ambayo tukishakumaliza litajibu maswala yote ya taarifa zote ambazo tunahitaji kwa Tanzania mpya hii ya uchumi wa pato la kati ambayo tutatumia kama nilivyosema mwanzo.
ndio.
Lakini vile vile kuna lile dodoso la huduma jamii, lile hajibu kila mtu, lile linalosema kuhusu maji, umeme, shule, lile atajibu kiongozi tu katika eneo, mfano kama sheha au naibu sheha. Lakini na hili la kaya jumuishi hili au kaya maalum, hili ndio atajibu wageni pamoja na watu waliokuwa katika mazingira maalum kama wasafiri na wagonjwa na hali kadhalika.
Sawa. Sawa, kuna watu jamii ni kubwa. Kuna watu kidogo uelewa wao kidogo uko chini. Ikitokezea mtu anatoa zile taarifa sio sahihi, ukiachia kwamba serikali itakosa uhakika, yani ule uhalisia ulivyo, labda ni athari gani nyingine zitajitokeza?
Unajua hata ukiwa hukutoa taarifa sahihi, sio kama unaiathiri serikali, unajiathiri hata wewe mwenyewe na wanaathiri wenzako. Kwa kutoa taarifa ya idadi ya watu waliokuwa katika nyumba yako, wakitokea watu watano katika eneo lile, manake itatokezea nini? Maana ni kwamba itawakosesha huduma watu wengine, kwa sababu serikali itapanga.
Alafu mtu anasema wanaangalia kwa sura, sijui nyumba kwa nyumba, kumbe mwenyewe mwanzo chanzo kutoa taarifa.
Wanaangalia kwa sura, kumbe sababu wewe mwenyewe mwanzo hukutoa taarifa sahihi. Kwa hiyo ndio maana tunasema tunatoa shime kwa wananchi. Zoezi hili ni kwa ajili ya nchi na kwa ajili ya nafsi zetu wenyewe, kwa ajili ya watoto wetu na wazee wetu. Tukitoa taarifa sahihi, nchi itakuwa na mipango sahihi ya maendeleo ya kiuchumi na kijamii ambayo itamhusu na yeye mwenyewe.
Ndio, sasa ndio.
Kwa hivyo tuseme tu kwamba muhimu ni kwamba wananchi tuelimishane, wananchi tuhamasishane, kwa sababu hili ni jambo letu, hichi ni kijambo chetu sote, kinamhusu kila mtu na kwa maslahi ya kila mtu.
Sawa. Turudi nyuma kidogo, ulisema kwamba siku ya kuamkia sensa tarehe 23 tutahesabu wale watu ambao mfano wageni na nini. Je, 24, 25
24, 23 ile asubuhi tutaendelea kuhesabu kwa sababu kama nilivyosema ni kwamba hili zoezi ile siku ya tarehe 20 na ule wakati wa saa 6 tunasema na dakika 1 inapoingia pale tunatia ni time, ni ile tunasema reference time au reference day.
wote tutahesabu? Watu washafika.
Kama pale tunapiga watu wote ambao tunataka kuwapiga kwa hesabu, kama tumewapiga picha chap tumewagandisha.
Sasa
Lakini sasa lile zoezi la kuhesabu sasa tunaendelea 23, 24, 25, 26, 27, 28 na 29, kulingana na ile namba ya idadi ya kaya zilizomo katika eneo, kuhakikisha kwamba hakuna mtu anayeachwa katika eneo lile mpaka tukimaliza pale saa kwanza 29, 30 kule na 31 pale, ndio tutakwenda kwenye tushamaliza, tunakwenda siku mbili zile tunatumia kwa ajili ya masuala ya majengo na kuhakiki anwani za makazi.
ndio. Sasa asante sana kwa maswali ambayo nimejiandaa, naona yote tayari umenijibu vizuri. Asante sana huyu naam, wito kwa
Labda nitoe wito tu kwa wananchi kwamba wananchi, sensa ni jambo letu, sensa ni kwa ajili ya maendeleo yetu. Tuwe tayari sasa kuhesabiwa Sasa hivi tujiandae, tuwe tayari kuhesabiwa kwa sababu makarani wetu wako sasa katika uwanda, kwa hivyo wako tayari.
Tushajiandaa.
Tuhesabiwe kwa ajili ya maendeleo mapya, maendeleo ya Tanzania mpya, Tanzania ambayo imejidhatiti sana kufika hatua kubwa ya maendeleo ya kiuchumi na huduma za jamii na teknolojia.
Asante sana kwa maswali yako. Hapa tulikuwa na Balozi Mohamed Haji Hamza ambaye ni kamisa wa sensa ya watu na makazi Tanzania, ambayo tumehojiana maswali tofauti tofauti kuhakikisha tujue kwa undani zaidi sensa ya watu na makazi ikoje, lakini umuhimu wake iko, yani information zote zinaenda vipi, watu wajiandae vipi katika zoezi hili la sensa. Nadhani balozi ameshaelezea hayo yote. Watu mwe tayari, ametoa wito katika kuhakikisha watu wanashiriki vizuri katika zoezi la sensa kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania nzima na watu wake. Kila lenye mwanzo halikosi na kuwa na mwisho. Mimi ni Mohamed Mfaki, nikiwa na balozi wangu hapa tunahitimisha jambo letu hili na nakutakia siku njema, mapumziko mema ya weekend.
Sawa, nashukuru sana sana.
Zanzibar Cable Television, ukarimu wa mwambao.